Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi. Kuwa sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi, ili uweze kupata mengi kuhusu uchawi, ili uweze kupata mengi kuhusu majini, uweze kujua ukweli kuhusu uwanga na mashetani pamoja na tiba asili. Ukweli utaupata hapa kwenye chaneli yangu. Kama kawaida yangu na kawaida yetu, tumezoea kufanya dua alafu ndio tuendeshe kipindi chetu. Tutafanya dua kwa muda mchache. Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki nchi ya Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Mimi nakuomba bariki viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, wape afya njema, wape nguvu, salama na amani. Mwenyezi Mungu nakuomba vipe nguvu na pawa vyombo vyetu vya usalama, wabariki Watanzania wote, wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto pia. Amin. Ndugu zangu, leo kuna maswali mengi ambaye niko nayo hapa ubaoni, na katika swali ambalo limekuwa changamoto sana kwa huyu ndugu yangu kutoka Zanzibar kule Pemba, Kiuyu Mwinyungwini. Kiuyu Mwinyungwini bwana ananiuliza hivi: mwalimu, mfano mtu anapolala usingizi na akaota ndoto, na ndoto anaiota ni ya kuwa anashiriki tendo la ndoa, na anapoamka hujikuta kama kweli amefanya tendo la ndoa. Nadhani mnanielewa nikisema hivyo. Na nyinyi ndugu zangu wote mlio hapa, naomba tuwe makini mnisikilize. Na ndugu yetu uliotoka Ulaya Rastaman, nani tunaje nako? Valon, Bwana Valon, vile vile unisikilize kwa makini katika mada hii ambayo imeulizwa. Sisi tunazungumza sana Kiswahili. Najua wewe Kiswahili kitakuwa tabu kiupande wako, lakini nitazungumza Kiswahili chepesi ili upate kuelewa. Sizungumzi kile Kiswahili cha ndani kigumu. Kizungumza Kiswahili kigumu kwa nyinyi wageni wote mnaoishi nchi za Ulaya hamtoweza kuelewa, hata kama nyinyi ni watu weusi wenzetu. Lakini ungekuwa wewe Mtanzania umezaliwa hapo, umekulia hapa, ungeelewa. Lakini kwa vile umekuja tu, umesikia kwamba mwalimu anafundisha moja mbili tatu, ukapata hamu, ukaja na wewe kuja kushuhudia ambapo vile vitu na kuvizungumza, kuja kumuona mwalimu. Niseme karibu sana. Umeniona mwalimu ulikuwa ukimsikia ndio mimi. Mimi ndio Mwalimu Bodi na hapa ndio Bagamoyo. Na kukaribisha kwa hoja ya aina yoyote ambayo umekuja nayo inayohusu uganga. Karibu Bwana Valon. Lakini mimi marasta wengi unajua wanaongea Kijamaika. Lakini marasta wengi tunafahamu kwamba hawali nyama, lakini cha kushangaza rasta wewe leo asubuhi umepiga supu tatu. Rasta umekula nyama. Haya, sasa jibu la swali ambalo nimeulizwa kwamba mtu unapolala usiku unaota ndoto umeshiriki tendo la ndoa, na unapoamka katika ndoto hiyo ukijiangalia unajikuta kama kweli umeshiriki, ina maana umefika kilele. Hii inasababishwa na jini sheitani. Jini sheitani aina ya umu ya jini ya kibwengo. Kibwengo. Sawa? Kibwengo ni sheitani. Yeye anapatikana pwani, majangwani. Huyu ni kibwengo. Kuna majangwa, kisema majangwa mnanielewa. Baharini kule unaweza ukalala akaja, lakini watu wengine humuita jini mahaba. Naomba tuelewane. Lakini hapa lazima watu wamjue jini mahaba ni jini gani na kibwengo ambaye ni jini gani. Mahaba ana tarehe, Maalum. Jini mahaba ana tarehe maalum za kumwingia mwanadamu, lakini kibwengo halina tarehe. Yeye hata mchana unaweza ukalala na ukaota unashiriki tendo la ndoa, na unapoamka unakuta kabisa mambo yameharibika. Huyu ni kibwengo. Na kibwengo shida yake iko moja, akikupenda sana basi wewe kama ni mwanamke hata ukishika ujauzito basi kunakuwa ni mtihani ujauzito huo kuzaa salama. Unaweza ukashika mimba, ujauzito wako ukakamata miezi miwili mitatu, ukalala usiku ukamuota kaja huyu bwana, umeshiriki na tendo la ndoa, asubuhi unakuta mambo yameharibika. Anaweza akaja kwa sura ya mtu unayemfahamu, anaweza akaja kama wanawake kwa wanawake, ukuta kama mwanamke mwenzio, lakini yeye tu ni mwanamke, lakini kuna maumbile yake ya kiume, sehemu zake nyeti, unakuta na sehemu za kiume, anataka mshiriki tendo la ndoa. Na ikiwa mwanaume hivyo hivyo, unaweza ukamuota mwanamke unamjua au usiyemjua, yeye achagui sura, anakuja kwa sura ambazo tofauti tofauti, anakuingia ndani ya nini? Ndani ya nafsi. Akishaingia ndani ya nafsi yako, ndio wewe unaweza ukafanyaje? Ukaota ile ndoto. Si kwamba anakuja anakuingia kabisa mnafanya ile tendo, hapana. Elewane. Yeye ana matamanio yake yeye, vile wewe umelala, amekuja karibu yako, anakusimamia hivi, anakudiskasi, anakuchambua jinsi ulivyo palivyolala, kama ikiwa jini huyu shetani huyu wa kike ama shetani wa kiume. Kama shetani wa kiume atamjia, ataenda kwa mwanamke ndani alivyolala, anamwangalia, anamchambua, anamdiskasi. Sasa zile hisia zake zile, yeye vile anavyohisi ndio wanakuletea ule mfumo wa mawazo katika unini, katika ubongo wako. Tunaelewana vizuri? Na huyu avunji ndoa. Huyu avunji ndoa. Mahaba ndio mwenye kuvunja ndoa. Mahaba unaruhusiwa, unaolewa, lakini ndoa yako inakuwa na vitimbi, fujo, maelewano ndani hakuna. Huyu ndio jini mahaba. Lakini kibwengo yeye hata mume kupata kunakuwa shida. Huyu kibwengo namzungumza hapa, kama atakuwa yuko karibu na wewe, basi hata kumpata mume utakuwa ni shida. Utatongozwa mwanamke, utatolewa barua ya posa, ndoa inaweza kafia njiani isifungwe. Ndoa yaweza fia njiani isifungwe. Utatongozwa, mwanaume atakupenda, atakuahidi promise kibao, nitakufanyia kile, nitakufanyia kile, lakini mwisho wa siku hata kimoja hakuna. Akishakuwa nawe siku mbili tatu tu, basi anakuona si lolote si chochote, mpaka simu yako apokei, na anaweza akablock hata simu pia. Mwanaume anakuwa mkali ghafla tu. Huyo ndio kibwengo, ndo kazi yake. Huyo ni kibwengo. Lakini jini mahaba yeye hana hizo. Waganga tu tunachanganya kumchukua kibwengo na kumchukua mahaba, kumjumuisha katika kundi moja. Na kwa nini? Kwa sababu matendo yao yanafanana ya kuwaota usiku, ya kuwaota usiku. Kwa hiyo ndugu yangu, swali umeniuliza kwamba kibwengo ndiyo mwenye desturi ya kumuota usiku, akaja ukashiriki tendo la ndoa na ukaenjoy vizuri sana, na ukaamka unazikuta kabisa mbegu unazo, mbegu unazo. Hii ndiyo kazi ya shetani ambaye anaitwa kibwengo. Sawa jamani, eh? Huyu ni kibwengo. Kwa hiyo naomba mnielewe vizuri. Lakini vile vile tumemgusia kibwengo, basi tumgusie na jini mahaba. Nikasema jini mahaba ukiwa naye pesa utapata, lakini mapenzi wewe kwako mtihani. Mapenzi kwako mtihani, kwa sababu yeye yule anakuwa kama kakuoa. Kama kakuoa, anataka kuendeshe vile anavyotaka yeye, anakuendesha. Huyu ndio jini nani? Jini mahaba. Lakini shida yake kubwa kuwa na mume, mume akutamani, mnaweza mkalala ndani, Chumba kimoja, kitanda kimoja, hata mwezi sana. Mkiulizana kila mmoja na mwana mwenzake mkae, ana mwana mwenzake ovyo. Mkiwa mbali mbali mnatamaniana, lakini mkiwa karibu unaona ovyo kabisa. Si lolote si chochote. Tena unaweza kukuta mwanamume ameoa mke mzuri, ana sifa zote za ujana jike. Mwanamke ametimia idara zote. Watoto wa kileo wanasema mwanamke namba 8. Mwanamke mshumaa kichwani ziwa saa 6. Ana ipsi, ana kiuno kama dondora, anatembea kwa matao, akitembea anajivunja vunja. Mwanamke wake unaweza kumkuta, mke wake unaweza kumkuta huyo ana dothari, yuko katika hali nzuri kabisa. Mpaka mtu anaweza kusema da, ningepata mwanamke kama huyu ningestarehe. Kama una moyo mchanga ukipishana naye utasema mwanamke ndio huyu. Sisi tumeelewana vizuri. Sasa lakini unakuta mwanaume kama mwanamke atakuwa anatawaliwa na jini wa sampuli hiyo, na jini maaba, jini maaba aendi kwa nani, kwa mwanaume, anaingia kwa mwanamke. Kibwengo ndo anaingia hata kwa mwanaume pia. Tunaelewana vizuri? Kibwengo anaingia kwa mwanaume, lakini jini maaba yeye kazi yake kuingia kwa mwanamke. Na kwa nini anaitwa jini maaba? Kwa sababu jini penda penda. Jini penda penda lina tamani. Unajua jini asili yake anaweza kukuangalia hivi, nikwambieni siri ya jini, nakuangalia hivi kwa macho. Wewe usimuone. Unaweza kuwa kwenye mti kule anakuangalia, alafu anakuvutia hisia za mapenzi. Wewe si umelala hapa, akashika chuchu yake akaifikicha. Wewe ndio unapata ndoto unaona mtu anakuficha nini? Chuchu. Akaivuta chuchu yake kana ilamba, tayari wewe huko unahisi kwamba mtu ananyonya chuchu yako. Akilamba lamba lipsi zake na ulimi wake, tayari wewe unakuta mtu anakukisi anakuchumu kutokana na zile hisia ambazo yule anazo. Unajua majini walivyoumbwa tofauti na sisi wanadamu. Wao kuna uwezo wamepewa. Kuna uwezo wamepewa. Sisi hatuwaoni, lakini wao sisi wanatuona, lakini wako watu wanawaona mashetani kwa macho. Na ukibisha njoo nitakuonyesha mashetani. Utamuona shetani kwa macho. Wako watu wanaona mashetani kwa macho. Lakini kingine, kwa mfano leo nilipigwa simu na rafiki yangu mmoja yuko Dodoma kule, akaniambia mwalimu, bwana mimi nina mashetani kichwani. Mimi mganga, mashetani wangu mimi wanapanda kichwani. Tunatoka ndio nje ya mada, lakini mada yetu ndio hiyo. Sasa nataka mwalimu njia ya kuweza kumuona shetani wangu hawa wazee wanapanda kichwani, niwaone kwa macho, niongee nao. Nikamwambia maswali nilimjibu jibu, yani nilimjibu maswali yake. Nikamwambia sawa, nimekusikia. Lakini jini anopanda ndani ya kichwa asikudanganye mtu. Yule uwezo wake umeishia kwenye nini? Kwenye kichwa tu. Na kuna jini anakuja kwa ndoto, huyo uwezo wake umeishia kwa ndoto. Lakini kuna jini anaonekana kwa macho, huyo uwezo wake ni wewe kumuona kwa macho, hana uwezo wa kupanda ndani ya mwili wako, kwa sababu uwezo aliokuwa nao na power aliokuwa nayo na wewe ni vitu viwili tofauti. Na hata ukisoma katika vitabu utaona pale uwezo wa majini jinsi ukimsogelea jini, ukisoma katika vitabu kumsogelea jini utakuta jinsi pale habari zilivyo, kwamba na sio kusoma, tuache kusoma kote mbali. Ukimwita jini huwezi kumsogelea hivi na hivi, mkapeana mikono mkaongea mkashika mikono. Jini ana moto mkali sana. Jini ana mvuke wa joto mkali kiasi kwamba binadamu huwezi kufanyaje kuvumilia mvuke huo. Na ndio maana hata muita majini lazima kuna duara maalum ulichore, kuna maneno maalum yaseme hayo maneno, ndio unataka ukae ndani ya duara, yeye akiwa na open uweze kupiana naye maneno, na maana mmeweza kusemezana, kuongea baina ya wewe na yeye. Lakini sio tuaje tu vivi ukae vivi. Kama wewe fundi, ufundi wako ndio utakuwa hapo. Kesho tu watu wataona parapanda litalia, kama ndio Mkristo, kama ndio Muislamu, sina utajua mwenyewe. Kesho watu wataona turubai limefungwa kwako. Baba Jeni bye bye. Sawa jamani. Kwa hiyo nikamwambia wako majini wa kutengeneza. Kama unataka majini wa kutengeneza njoo. Nitakuelekeza jini anaundwa hivi na hivi na hivi, unamtengeneza hivi na hivi. Huyu utaongea naye. Lakini majini wa kutengeneza sio majini wa tiba.
Hawafanyi kazi ya tiba majini kutengeneza. Asitoke mtu akakuongopea akakudanganya eti jini wa kutengeneza unaweza kutengeneza akakuelekeza tiba. Jini wa kutengeneza hawezi kukuongoza katika mfumo wa wewe kutibia, kwa sababu jini wa kutengeneza anakwenda kutokana na sababu uliyomtengenezea ni nini. Kabla jini hujamtengeneza, ambaye ni kizuri tunasema, kwanza unakuwa na sababu ya kumtengenezea, na unapotengeneza kuna maneno unasema, yani yale manuizo. Sio anatengenezwa tu manuizo, sio anataka kutengeneza jini tu hapo lizuke afu labda kutengeneza hata kitu fulani. Hapana, tangu hujatengeneza, mimi nataka nitengeneze jini kwa ajili ya kulinda shamba langu. Kuna utaratibu wake, formula zake. Nikisema formula mnanielewa wasomi, kuna formula zake za kumtengeneza jini huyo ili aweze kufanya kazi yako unataka. Na kama ikiwa unataka kufanya dini hiyo ya ulinzi, silaha, ninapokwenda mfukoni mwangu kwenye koti, kila adui mbele yangu, wewe bwana fyeka, usiulize. Nayo vile vile kuna utaratibu wake wa kutengeneza, kuna utaratibu wake. Sio anatengenezwa tu jini ni mradi afumwambie. Kila kitu mnachokiona katika masomo ya uchawi yanakuwa na nia zake maalum. Sasa jini wa kuumbwa na Mungu, ili uweze kumwita kuna taratibu zake. Nikamwambia rafiki yangu kuna taratibu zake. Kwanza uwe msafi, uwe mtu wa ibada, usiwe mtu limradi tu mtu tu unakunywa pombe, mzinifu wewe, humjui Mungu. Jini umwite aje akuitikie eti uonge naye wewe. Miaka 100 aje. Unachofanya kwa unasicha kiwi. Unachofanya akiwi. Utasema yule fundi muongo, mganga yule muongo anaongopea. Hakuongopea, utaratibu ufuati. Kila kitu na vigezo na masharti. Hata uganga nao una vigezo na masharti. Sio unakuwa mganga tu. Huwezi kuwa mganga tu hivi hivi. Ukakurupuka tumie mganga we. Kuna watu wamekaa special na nondo wanasubiri mtu kumjaribu nani? Watu na majini kila sampu, watu na majini chongo, wana majini simba ya kutengeneza, wana majini hongo. Hongo mnamfahamu, nyoka huyo anatengenezwa hongo. Huyo anatengenezwa kwa gole. Unajua gole nyinyi? Gole ndio linatengenezwa nyoka anaitwa hongo, ama tomboti ya mnazi ile ya katikati, ile mti unani wa mnazi unachochomoza cha mnazi inatengenezwa. Yaani mnazi pale katikati kwa juu pale kuna ile makuti laini yale. Sawa, ndio anatengeneza nyoka anaitwa aina ya hongo. Sio kitu masiala. Mzigo ukiagizwa dakika 10 nyingi au kawizi. Ha? Kwa hiyo ndugu yangu, niseme kwamba jini wa ukiota ndoto ya kushiriki tendo la ndoa, ukiwa mwanaume ama mwanamke, ukiwa mwanaume utakuwa na kibwengo wa kiume, na ukiwa mwanamke utakuwa na kibwengo cha kike. Labda tuseme kwa lugha fasaha, watu wamezoea kuita mahaba, tumie hivyo, ni jini aina ya mahaba, ni jini aina ya mahaba, lakini jini ya mahaba mwenyewe yuko jini maalum anaitwa jini maalum. Jini penda penda, jini msharati, yeye ndio shetani. Ni shetani. Sababu ukiona jini kaja kwa kichwa chako, kaja kwa rasi yako. Nikisema rasi ni kichwa nakusudia. Rasi ni kwa lugha ya Kiarabu, rasi ni kichwa. Wazungu wanasema head, head, head ni head. Ukiona kwa kichwa head, basi huyo kwa lugha ya Kiingereza sijui, huyo hiyo ni kichwa, tunakusudia kichwa. Akija kwenye kichwa chako akianza kufanya mambo tofauti na uadilifu. Nikisema uadilifu naeleweka, tofauti na mipango ya uchamungu. Akikuletea mambo tofauti na mipango ya uchamungu, huyo ni shetani malauni. Huyo jini ni jini shetani, ni kizazi cha Ibilisi laanatullahi, Ibilisi ambayo amelaniwa na Mwenyezi Mungu, kizazi chake kabisa. Ndio maana nikasema kuna formula moja nilizungumza kwenye kipindi, nikasema hawa majini hawa wamegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Wamegawanyika katika sehemu tofauti tofauti.
Kuna majini wazuri na kuna majini waovu. Majini waovu ni wale ambao wanakupeleka katika njia mbaya. Hata kama tuko mganga, niseme waganga wenzangu mpo wasampo kama hii, lakini nataka hilo mlitambue na mjue kama kuna Mungu. Hicho tuwekane wazi. Tuwekane wazi. Jini akaja kwenye kichwa chako akataka unywe pombe ndio uweze kutibia. Eti mimi Mwingereza, si mimi Mjerumani, jini huyo. Kwanza apate bia anywe pombe, huyo ni sheitani. Tuelewane. Huyo ni sheitani. Akataka mambo machafu machafu, huyo ni sheitani. Ni kizazi cha ibilisi ndio kimekuingia. Kwa hiyo hata kama unafanya shughuli za uganga, unatibu watu wanapona kwa kutumia yeye, lakini fahamu kwamba una mdudu mbaya ambaye hakutakii kheri, ndiyo anakupeleka katika kufuru, ndiyo anakupeleka katika mambo mabaya. Na njia za kumwepuka zipo, sio kama njia hakuna. Waganga wenzangu nikwambieni, mimi bwana na jini nitafanyaje sasa? Na ndo kashaniingia na njia zipo. Njia zipo, mkitaka darasa njooni hapa mpige goti. Ni wapi njia? Zipo njia za kuepuka. Ziko njia. Kila kitu kina utaratibu wake. Kila maradhi yana dawa yake. Tumeelewana? Na kila uchawi una kokoo lake. Yaani maana kuna antivirus zake zipo. Kwa hiyo swali nimelijibu, nimetoa maelezo mengi. Kwa hiyo ndugu zangu kutoka Pemba na ndugu yangu mganga mwenzangu kutoka jiji la Dodoma makao makuu, naye uliniuliza swali asubuhi ya leo, lakini nalo litakuwa limekusaidia katika majibu ambayo nimeyatoa hapa kwamba uwezo wa kuita majini walioumbwa na Mungu upo, lakini una taratibu zake maalum. Nitakupa taratibu zake. Utafanya riadha, utamwita jini, jini atakuja. Niseme kipindi chetu, wageni wetu, kama kuna maswali yanahusu kipindi hichi au yako nje ya mada hizi ambazo tumeongea hapa, niseme ruhusa, ukumbini wenu, mnaruhusiwa kuuliza. Nani anajua Kiingereza? Sijauana kama kwa Kimombo hapa nikakumbuka. Kuna mtaalamu anajua English hapa? Ni waganga zangu ndio hapa. Wakweli halo ngeni Kingwele. Kama wakweli kweli, yeye ngeni Kingwele. Na mtu anajua Kimombo, muulizeni kwa Kiingereza, ana swali lote. Muulize mgeni wetu Bwana Varon kwa Kiingereza. Muulize Kiswahili chenyewe ajue vizuri.
Hana.
Mbona hajajibu?
Na swali.
Oh, anajua sina swali. Kumbe Kiswahili unajua tungemtukana hapa, tungeumbuka. Kiswahili moja moja anajua. Ukitaka kuuliza una swali unasema kwa Kiingereza. Unasemaje kwa Kiingereza?
Do you have any questions?
Okay, sawa. Jamani, mimi wadau nikwambia Kiingereza sijui. Nisije nikajitapa bure, mimi msema English sijui Kiingereza. Kabisa, nikwambie. Sema hapa mwalimu wewe anajua kila lugha, hapa Kiingereza sijui. Hivyo hapa sasa nataka niende English course, nisome Kiingereza sababu wateja wengi nilikuwa nao wanapiga English. Sasa inakuwa ni aibu. Hata message basi nikitumiwa mimi natumiwa za Kiingereza. Wanatuma Kiingereza message watu kutoka Marekani, Uingereza, Ujerumani, kule wapi kule nani Denmark, wengi wanatumia English. Sasa wanapotumia Kiingereza, kama juzi nimetumiwa na mteja Kifaransa, akili imekaa sawa, nimezunguka Bagamoyo nzima. Natafuta mtu ajue Kifaransa nani? Sio kama watu hawapo wanajua, wapo watu wanajua, lakini aibu kuuliza, hey, mwalimu mzima wewe unatia aibu. Na lugha kama hujui, mtu anaweza kaongea mwanzo kitu kingine, ulimtafsiria kitakufanyia uni, anakufanyia uni kwa tafsiri nyingine. Kwa tafsiri nyingine. Niseme wageni wetu wanasema kwamba hawana maswali aina yote. Basi kwa haya niongea, niseme tutaonana kipindi kijacho ili niweze kuongea na wageni hawa, nijue shida zao zimewaleta. Lakini kabla chochote, kwanza tufike immigration pale uhamiaji, tukakague vibali vyenu. Tukishakagua vibali vyenu vikiwa viko sawa, ndiyo sasa tunaweza tukakaa tukaongea. Kama haviko sawa, utaratibu ufuatwe. Lakini kusema haya niseme bye bye.